TV. We move together.
Mtazamaji wa Kisiwa Online TV, hali ya uwanja kama unavyoiona. Siku ya leo ilibidi ifanyike mchezo kati ya timu ya Morning FC pamoja na timu ya Big Town, ambapo alikuwa anatafutwa mshindi wa tatu wa mashindano ya Tashi Oil Cup ya 2022 2023. Na hali ilivyo mpaka hivi sasa ni kwamba kwa maelezo ambayo tuliyopata, timu ya Morning FC imeshindwa kufika katika maeneo haya, na hivyo timu ya Big Town ilifika, na baada ya hapo timu ya Big Town kupewa pointi 3 mezani bila mchezo kuchezwa kutokana na kosa la timu ya Morning FC kuto kufika uwanjani.
Ndio, naitwa Jala Hamadi, ni mwalimu wa Big Town au kwa jina jingine Majengo FC. Na kwa siku ya leo nashukuru kwanza kwa uwepo wako, kwa sababu tulikuwa tuna mechi na Morning Club, lakini wenzetu hawakuweza kufika uwanjani na ikapelekea sisi kupewa ushindi wa pointi 3 na kuchukua zawadi ya mshindi wa tatu ambayo kesho ndio itatoka hii zawadi. Inawezekana wao waliogopa kwa sababu mara nyingi tunakutana nao, tunacheza nao, lakini matokeo yanakuwa ya kwetu mazuri, yakuwa mabaya, tunawafunga mara kwa mara. Huenda ilipelekea wakaingia uoga wasije uwanjani leo. Kwa upande wa refa hakuna mkamilifu, kwanza lazima mtu akosee, lakini sitaki niliamini hilo katika uchezaji wa mpira. Kama unakuwa uko vizuri kimazoezi, huwezi kulalamika kuhusu refa. Ukiona hivyo huyo mtu hakuwa vizuri, ndio maana analalamika sana kuhusu mazingira ya refa. Sawa, tulijipanga kwamba sisi kwa ushindi tu. Leo tunaenda kuchukua ushindi wa pointi 3 na magoli ambayo yasiyohesabika kikawaida yani. Kwa sababu ushazoea kumfunga na leo ilikuwa inabidi tena tunamfunga tena. Sisi kwetu kwanza ni furaha kwa sababu kwanza ni mabingwa watetezi katika hilo kombe. Mara ya kwanza alichezesha mbunge, alafu na sisi ndo tumechukua kombe lake. Na hivi kaita jingine tunategemea kufanya vizuri kuchukua hilo kombe kama tulivyochukua mara ya kwanza. Sababu timu yetu iko vizuri, bado timu ambayo iko pamoja, tunaheshimiana, tunapendana wachezaji na viongozi, na ndio maana tuko sawa kila siku na tukuta tuko pamoja. Kabla kuambia kwanza, wenyewe wanajua kwamba tuna watu ambao tunaenda kukutana nao ni mabingwa watetezi, kwa sababu mfano mdogo tumeutoa hapa kwenye kombe hili la Mheshimiwa Tashi ambao tumecheza nusu finali, kuonyesha kwamba bado tupo na tunataka kuwepo. Kwa hiyo wajiandae na wajue kabisa kwamba mabingwa waliochukua msimu uliopita wanakuja tena kutaka msimu huu wachukue tena kombe lao. Mpira, tuzungumzie mpira kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na draw. Naweza kusema kwamba sawa, tulijipanga kwamba kama timu tukachukua ubingwa, lakini mwisho wa siku kwamba tumeishia njiani. Hatuwezi kulaumu sana ili swala, tuchukulie tu kama ni mpira yani. Mashabiki wangu naambia kwanza, cha kwanza nawapenda na nashukuru na wao wanatupenda sisi vile vile, na hata leo tumeenda uwanjani walikuja. Kwa hiyo tunaambia tuwasife moyo, msimu unaokuja tutafanya vizuri zaidi yani. Neno la mwisho, nashukuru kwa uwepo wako kwanza na kampuni yako hii habari. Mungu akuzidishie kwa sababu umefanya bidii kutoka ulikotoka, umetufuata sisi hapa kambini kwetu au kwenye uwanja wetu wa mazoezi. Hongera sana kwa hilo.
Naitwa Mustafa Franco. Mimi ninachoona maandalizi timu pinzani. Sababu maandalizi timu yetu ilikuwa vizuri na hakuna sababu yote ya kuegesha mchezo. Labda timu pinzani sijajua tatizo lao. Sisi tulijipanga vizuri kwa sababu kuna mchezo wa nyuma tuliopoteza. Tumejifunza makosa na tulijua kabisa tumekosa nafasi ya kwanza na ya pili, la tatu iwe yetu. Hiyo lazima iwe yetu. Kiupande fulani tumejisikia na furaha kwa sababu tumepata ushindi. Lakini sio furaha nzuri sana kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa ushindani. Lazima ukutane timu mbili mshindane. Ukipewa ushindi wa mezani inaonekana kwamba timu moja ipo vizuri kushinda nyingine timu pinzani.
Endelea kuwa na sisi Kisiwa Online TV kutoka viwanja vya Dawindege hapa. Sisi hatuna la ziada. Tutaendelea kesho ni fainali ya timu kati ya Utende FC pamoja na Poto FC kutoka Bondeni Pwani. Kesho ni fainali, ni mchezo kata na shuka, kwa hiyo usikose kuwepo katika viwanja hivi hapa.
Kisiwa.
TV.